Na changamoto nyingine ni zile za udhalilishaji kwenye mitandao.
Okay.
Lakini zingine ambazo ni changamoto nyingine kubwa sasa hivi ambayo inaibuka, nafikiri dada zangu watanisaidia, ni malezi kwa kutumia mitandao.
Malezi kutumia mitandao.
Tunalea kwa watoto wetu, tunawalea kwa kutumia mitandao. Nitafafanua kwa undani zaidi kwa sababu imeleta changamoto kubwa sana ambayo saa nyingine watoto au vijana wanavyokuwa, kinachokuja kuwapata baada ya kuwa wamekuwa na kile kilichotengenezwa na wazazi inakuwa tofauti. Lakini changamoto nyingine ambayo nimeisema ni ya udhalilishaji. Na udhalilishaji unafanyika kwa aina mbalimbali. Inawezekana hususa wahanga wakubwa wanaoingia zaidi kwenye udhalilishaji ni akina dada. Na akina dada nafikiri nitawaeleza ni kwa nini inakuwa hivyo. Lakini sasa tuje kwenye swali lako la msingi. Swali la msingi kwamba kwa nini tunaendelea kupata ujumbe wa tuma kwenye namba hii. Saa nyingine unapigiwa hata simu akikwambia mimi ni mhudumu wa kampuni fulani, ninaomba tafadhali unisikilize au kuna hela imeingia kwenye simu yako na nini. Hizo changamoto zipo. Na hizo changamoto zinatokana na jinsi gani watu wanavyoshirikiana katika kuhakikisha kwamba ule usajili uliokuwa umefanyika unazidi kuharibika. Kikubwa zaidi niseme kwamba kwa mfano hapo mwanzoni tulifanya usajili wa alama za vidole na watu wengi waliowahi kupata namba za NIDA walisajili zile laini wakawapa ndugu zao.
Okay.
Wakawapa marafiki zao, wengine wakawapa wapenzi wao zile laini. Lakini tuseme kufanya hivyo, kumgawia ndugu, kumpa mpenzi, kumpa nani, unauza uhuru wako wa maisha. Unauza kivipi? Kwa sababu gani? Mimi ukinipa laini nikaenda kufanya kosa lolote, mimi sikamatwi. Unakamatwa wewe ulioweka alama yako ya kidole na namba yako ya NIDA ilivyotumika kusajili. Lakini vile vile tulivyofanya vile, maana yake ni kwamba inawezekana ukampa mama yako. Unajua kabisa mama hawezi kunifanyia kitu kibaya, mjomba nini. Ikatokea bahati mbaya akapoteza ile simu. Anapopoteza maana yake ile laini inachukuliwa inaenda kufanya matukio au matusi au kitu kingine. Anayekuja kukamatwa ni wewe ulioweka alama za kidole. Sasa sisi mamlaka tukasema wale wote ambao walisajili kwa mtindo huo wanatakiwa wakaondoe ule usajili, kwa maana wakafute ili waweze kubaki na laini ambazo walizisajili wao na wanazitumia wao. Lakini vile vile tukasema vile vile kulikuwa na changamoto nyingine ambayo ulikuwa ukipita mtaani, kuna wale vijana huwa napenda kuwaita ni vijana wa vikoti. Wale vijana wa vikoti na wanaozunguka wanafika mahali wanakuambia weka alama ya kidole kwenye kisajilio, halafu wanakuambia haijakubali. Sasa tatizo linakuja ukirudia mara ya pili, ile laini unayo ya pili ile unaiacha pale. Ukiacha pale maana yake inatumika kuingia kwenye mzunguko wa kufanya uhalifu. Sasa sisi tukasema pamoja na kuwa wanaendelea kufanya udanganyifu, mamlaka mawasiliano tukaja na teknolojia ya kuhakikisha kwamba kila mtu alipo, awe nyumbani au sehemu yoyote, akijisikia na nafasi aweze kuhakiki laini yake. Na kuhakiki kwa maana ya kupiga nyota 106 alama ya reli, kisha anafuata utaratibu. Maana yake atakwenda namba 3, angalia kitambulisho chako cha NIDA kimetumika kusajili laini ngapi za simu za makampuni yote. Kwa hiyo akiona kwamba akishapiga pale itamletea namba zote. Ukiona wewe unamiliki laini mbili lakini zimetokea nne, mbili uzitambui. Kwa hiyo unaenda namba 4 kufuta usajili. Kwa hiyo ukienda kufuta usajili watakuambia masharti ufuate na nini, na hatimaye kitakachofanyika maana yake kwamba itakuwa umefuta usajili na utakuwa salama. Sasa niseme tu kwa ujumla hizo message zinaendelea kuwepo, lakini zimepungua kwa kiasi kikubwa. Lakini pia ambacho nakisisitiza, pindi utakapopata message ya aina yoyote, utakapopata ujumbe wa aina yoyote, unachotakiwa wewe ni kunakili ule ujumbe na kuenda kwenye ukurasa wako wa ujumbe mfupi, kisha ututumie sisi kwenda kwenye 15040. Kwa hiyo ukituma kwenda kwenye 15040, hiyo message itakwenda sehemu kuu tatu.
Okay.
Itakuja TCRA, lakini itakwenda pia jeshi la polisi, lakini itakwenda kwa watoa huduma kwa maana ya makampuni. Watoa huduma wakijiridhisha kweli hii namba ilikuwa nataka kufanya utapeli, kitakachofanyika tunaenda kufuta ile namba, tunafuta na namba yako ya NIDA.
Okay.
Angalizo, Yoyote yule atakayekuwa amemsajilia mtu yoyote, halafu ikaonekana kwamba ile namba aliyotumia kusajili inafanya matukio ya kiutapeli, maana yake inaenda kufungwa ile namba na itafungwa na namba yake ya NIDA. Kwa hiyo kwa upande huo sisi mamlaka ya mawasiliano tulijiimarisha na taasisi zingine kuhakikisha kwamba ujumbe wote wa kitapeli unapelekwa kwenye namba 15040.
Okay.
Ya, sasa huo ni upande wa hizo swali ulinauliza. Sasa nije upande wa kina dada na watoto wetu.
Dada.
Wewe mtangazaji ni shahidi. Kama una familia au huna familia, lakini huwa unaona kwamba watoto wengi na wazazi wengi tunawalea watoto wetu kwenye simu.
Okay.
Na kibaya zaidi wanawaachia hizo simu zinakuwa ziko kwenye mitandao.
Mtandao.
Tafiti zinazojionyesha kwamba watoto walioko kati ya miaka 7 au mitano mingapi huku chini, lakini kundi linaanzia miaka 7 mpaka miaka 14, wanajua sana matumizi ya mitandao kuliko mtu yoyote.
Kuliko hata mhusika wa simu.
Hata nyinyi hapa, hata na mimi hatujui matumizi ya mitandao isipokuwa wale watoto walioko kwenye umri ule. Lakini kingine cha pili, kundi lingine linafuata ni kina mama au kina dada, kina mama. Ukitaka kujua anajua, uwe na mwenza wako, halafu ubadilishe laini,
Ya simu.
ubadilishe neno la siri. Umeelewa? Halafu alikuwa analijua mwanzoni ilikuwa ni namba fulani fulani au umechora chora hivi. Mkiwa mmekaa ukichora chora tu akichungulia hivi, ukaondoka kidogo ana uwezo wa kuchukua na kuchora chora na kufungua. Lakini si hivyo tu, wanakaa muda mwingi sana kwenye matumizi ya mitandao kuliko mimi na wewe.
Okay.
Sasa matokeo yake wanakuwa na uraibu wa mitandao. Na uraibu maana yake wanajua kurasa zote mbaya, nzuri na zina mambo gani. Lakini matokeo wanaingia pia kwenye matatizo ya kutapeliwa na kulagaiwa kwenye mitandao kuliko kundi lolote la kina baba. Kwa hiyo hili kundi nalo pia lina shida. Sasa tukija kwenye watoto wetu, niseme hatukatazi sisi kama mamlaka kwamba usiwape watoto wako vifaa janja, lakini kuwa mwangalifu. Ufanye uangalifu wa hali ya juu sana, kwa sababu mtoto anaweza akaingia kwenye mitandao kule, hususan ni kwenye kurasa za TikTok, kwa sababu umeacha internet pale. Mtoto atakuwa anapangusa tu, atakuwa anacheka, anafurahi kinachoendelea, lakini atakutana na picha za ajabu ajabu zilizoko kule. Matokeo yake zitaanza kumharibu kiakili, zitakuwa kumbadilisha kiakili. Alikuwa na akili za maadili mema, anaanza kuwa na akili za kufikiria, je, nikienda kujaribu hiki ninachokiona ninaweza nikafanikiwa au sio sawa?
Okay.
Sasa matokeo yake yule mtoto atakuwa na makuzi ambayo sio sahihi. Lakini wazazi pia tuna tabia ambayo sio sahihi, ambayo sisi mamlaka ya mawasiliano tunapiga kelele. Kwanza, kupakia picha za watoto wetu wasiojitambua. Na wasiojitambua maana yake hajafikia miaka 18 ya kujitegemea.
Ndio watoto wadogo.
Kwa hiyo watoto wadogo, nyinyi mnafanya sherehe, mnafanya birthday, yani siku hizi hata kina dada akishakuwa mjamzito anataka kuonyesha tumbo lake nini, mtoto amezaliwa leo anapiga picha na nini na nini.
Anapiga picha.
Niwaambie, mitandao huwa haisahau.
Okay.
Kile utakachokiweka leo, hata ulichokiweka jana na kesho utakachokiweka kinabaki kule milele.
Okay.
Sasa tatizo linaweza kuja, lazima niwaambie ukweli. Tatizo ambalo linaweza kuja, mimi inawezekana nikawa na mtoto nikawa napakia hizo picha mara kwa mara kule ndani. Kitakachotokea ni kwamba yule mtoto atakwenda atasoma vizuri, umelipa ada, umepambana kweli kweli. Mtoto atasoma darasa la kwanza mpaka la 7, ataenda form 1 mpaka form 4, form 5 mpaka form 6, ataenda hivyo vikuu kule, atafaulu vizuri, ana pasi maka nzuri kabisa. Atakuja Revival FM hapa. Revival FM kama mko makini, hamuhitaji kujua tabia ya wazazi wao. Mnachohitaji yeye ni kumjua majina ya wazazi wake ambao mtakuwa mnakuta kwenye vyeti, lakini vile vile mnaweza mkajua na yeye anaitwa nani. Mkiingia kwenye mitandao kule, mtaona picha ya kwanza iliyowekwa na wazazi wao. Kama ni yeye ndo alikuwa wa kwanza, basi picha ya kwanza aliyoweka yeye mwenyewe. Kwa hiyo mtaangalia picha zake zote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Matokeo yake mnaweza mkasema hizi picha hizi zinatuonyesha huyu hawezi kuajirika Revival FM. Kwa hiyo vile vile hata serikalini wakiangalia wanaona kabisa huyu ana uraibu wa matumizi ya mitandao, matokeo yake hatuwezi kumpa kazi. Sasa huyo ataingia mtaani, atatembea na bahasha yake, anazunguka kila mahali. Matokeo yake ataanza kulalamika kwamba serikali au sekta binafsi hainipi nafasi. Kumbe nafasi ulishaiziba wewe kwa kuweka tabia zako kwenye mitandao.
Okay, sawa.
Yeah.
Tunashukuru sana kwa majibu hayo. Labda turejee kwenye swala zima la usalama wa mtandao.
Ndio.
Tungependa kufahamu hali ya usalama wa mtandao kwa sasa hivi, lakini pia nikiambatanisha na swali la mtandao wa kijamii hususan Facebook sasa hivi. Kuna watu wanahakiwa akaunti zao, alafu zinatumwa zile message za UNICEF promotion zile. Wao watu wengi wamefuta akaunti zao Facebook, wengine wameondoka kwa sababu ya tatizo hilo. Sijui kama mamlaka mmekumbana na hii ama mmepata taarifa ya changamoto hii.
Tunajua hizo akaunti. Ili niweze kuhaki akaunti yako ni lazima unikubalie urafiki.
Okay.
Sasa mimi nikiwauliza nyinyi, inawezekana mna akaunti zingine achana na Facebook. Labda mna ile Twitter mlikuwa mnaita siku hizi wanaita X, sio?
X, yeah.
Mna hizo Instagram na nini. Hivi wale marafiki wote waliokuomba urafiki unawajua wote?
Hapana.
Huwajui. Sasa ili uweze kuwa salama lazima ujue unayempa urafiki ana nia gani kwako.
Okay.
Sasa ukishamkubalia ana uwezo wa kufanya chochote.
Okay.
Na kibaya zaidi huwa wanaweza kukutumia kitu fulani cha kukufanya wewe waweze kujua neno la siri. Anaweza kukutumia akakuwekea kiujumbe fulani, anakuambia kikliki hicho kiujumbe. Ukikliki maana yake anaweza kufanya nini?
Kukua.
Kufanya chochote na kukuhaki. Matokeo yake anakupandishia picha za ajabu ajabu, pandisha picha za ngono, pandisha picha za namna gani kwenye ukurasa wako wewe mwenyewe. Sasa unakuja mbio TCRA. Sema TCRA bwana nisaidieni. Sisi sio jukumu letu. Jukumu lote la jinai, jukumu lote la unyanyasaji, jukumu lote la wizi, utapeli na vitu vyote vinavyoweza kumletea msongo au msonono wa mawazo mtu yoyote vinatakiwa viende jeshi la polisi.
Okay.
Kwa hiyo msije TCRA kusema kwamba TCRA wanisaidie. After all, wakati unatengeneza akaunti ya Facebook ile TCRA hakuwepo. Umeombwa urafiki, TCRA hakuwepo. Inafika sasa umekwama kule. Umepigwa, jamaa akakuwekea picha za ngono kule kwenye akaunti yako. Na bahati mbaya za zile akaunti hata kuifungua inawezekana usiifungue. Wenzio ndo wanaifanyia kazi. Matokeo yake inaweza ikakudhalilisha ikakuharibia. Kikubwa tuwe waangalifu tunavyoomba urafiki. Huyo naye kuomba urafiki unamjua.
Okay.
Sasa hivi nyinyi waandishi mnataka followers. Akaunti yangu ya Instagram ina followers wangapi? Mnao wengi. Lakini unaona ni ufahari. Je, hao followers unawajua?
Kweli.
Huwajui. Hata nusu yake tu nikikwambia, hata robo yake unitajie ni wangapi? Hakuna. Sasa lakini tunafurahia matokeo yake, wengi wao wanakuwa ni wabaya ambao wanaingia kule kuhakikisha kwamba wanachafua hali ya hewa na matokeo yake wanakupa shida katika maisha yako. Na kama ulivyosema, na sisi tunajua wengi wameamua kufunga zile akaunti na kuziondoa kabisa. Matokeo yake kwanza anaanza kuikumbuka ile akaunti, atatembea barabarani, anakuwa na msongo wa mawazo. Ile ilikuwa imefikisha followers wangapi, si viewers wangapi? Ni hasara kwake.
Na mbaya zaidi ni anafuta application ya Facebook badala ya kufuta akaunti.
Na anachokifuta manake anachokifuta kule anakuta, yani account ile inabaki kule. Application ile ndo anafuta, lakini wenzake wanaweza kwenda kuipandikiza mahali pengine pia. Ya, ni jukumu letu kama nilivyosema kuwa waangalifu. Sasa dada zangu, nafikiri kuna shida.